Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninaitwa Mwalimu Helman John wa Sauti ya Matumaini Tanzania. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki muhimu sana ambapo tunaenda kujifunza kuhusiana na masuala ya mahusiano. Wengi wananifahamu kama mwalimu wa mahusiano, na leo tunaenda kuendelea kujifunza. Leo tunaenda kuangalia yale maneno ambayo watu wanazungumza kule mtaani. Ziko habari nyingi tunazisikia na wengine wananukuu kwenye maandiko, na wakati mwingine kwa kutokuelewa wanaondoka na misimamo ambayo sio mizuri kabisa. Lakini leo nataka tuangalie kidogo miongoni mwa yale ambayo watu wamekuwa wakiyasema sana. Tuangalie kitabu cha kwenye maandiko matakatifu, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Tuangalie mstari wake mmoja tu pale, mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 7 unaosema kwamba kadhalika enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tumekuwa tukisikia sana watu wakisema kaeni na wake zenu kwa akili, na wengine wanasema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sasa leo nataka tuangalie mambo machache hapa kwamba je, ni kweli kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu kibibilia? Tuangalie ukweli huo kama ndivyo ilivyo au kama ndivyo isivyo. Hapa tutapata majibu. Lakini hapa nataka tujiulize maswali matatu. Swali la kwanza ambalo nataka tujiulize ni kwamba kuishi na mwanamke kwa akili maana yake ni nini? Biblia inaposema kukaa au kuishi na mwanamke kwa akili ni kitu gani ambacho Biblia inataka kusema? Kwa sababu mtu mwingine asipoelewa anaweza kafikiri kwamba kuishi na mwanamke kwa akili ni kutumia akili kama ulivyoitumia wakati ukisoma shule, pengine katika kusolve mathematics, ukasema the way ulivyotumia akili katika kusolve maswali ya mathematics unatakiwa uitumie vivyo hivyo katika kuishi na mwanamke. Nafikiri hapa iko tofauti kidogo. Kuna mambo matatu nataka uyaone hapa. Biblia inaposema kuishi na mwanamke kwa akili, kuna mambo matatu ambayo Biblia inataka ufahamu. Jambo la kwanza ni kwamba katika mahusiano ya ndoa, mwanaume anatakiwa kuongozwa na maarifa ya aina mbili. Anatakiwa kuongozwa na maarifa ya kidunia, lakini pia anatakiwa kuongozwa na maarifa ya kiroho. Hili ni jambo la kwanza ambalo Biblia inataka kukuambia inapozungumza kuhusiana na kuishi na mwanamke kwa akili. Biblia inataka ujue kwamba wewe kama mwanaume unahitaji kuishi na mwanamke kwa kutumia maarifa ya aina mbili: maarifa ya kidunia, lakini pia na maarifa ya kimungu. Hii itakusaidia mambo mawili. Itakusaidia, jambo la kwanza itakayokusaidia, itakusaidia kutokuongozwa na hisia au na tamaa. Lakini jambo la pili ambalo utanufaika nalo utakapoishi na mwanamke kwa kutumia akili za kidunia na akili za kiroho, itakusaidia pia kufahamu asili ya ndoa na ule udhaifu wa mwanamke ili uweze kumchukulia. Kwa hiyo Biblia inaposema kuishi na mwanamke kwa akili, inataka kuambia mambo hayo ambayo nimeyasema. Sasa swali la pili ambalo nataka ufahamu ni kwamba je, ni kweli kwamba Biblia inamtambua mwanamke kama kiumbe dhaifu? Hilo ni swali lingine ambalo nataka ujiulize kwamba ni kweli, je, ni kweli kwamba Biblia inamtambua mwanamke kama kiumbe dhaifu? Hapa napo yako mambo matatu nataka nikuonyeshe. Kwani kwa sababu sio kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Hiyo sio tafsiri kabisa. Biblia haimtambui mwanamke kama kiumbe dhaifu. Kwa hiyo inaposema kwamba kama chombo kisicho na nguvu, inamaanisha mambo haya matatu. Jambo la kwanza, inamaanisha kwamba mwanamke na mwanaume wako tofauti kimaumbile. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Biblia inasema inapozungumza kuhusiana na chombo kisicho na nguvu. Jambo la kwanza ni kwamba mwanaume na mwanamke ni watu wenye maumbile tofauti kwa asili. Lakini jambo la pili, mwanamke ni mtu wa thamani. Mwanamke ni mtu wa thamani, unatakiwa kuishi naye kwa kutambua hilo, lakini kwa kumthamini. Mwanamke ni mtu wa thamani, lazima umthamini. Lakini jambo la tatu ambalo inazungumza inaposema kiumbe kisicho na nguvu, inamaanisha kwamba kumpenda mwanamke ni hitaji lake la msingi. Kumpenda mwanamke ni hitaji lake la msingi. Kwa hiyo unaposikia kwamba kama chombo kisicho na nguvu, hautakiwi kuchukulia kwamba Mwanamke hana nguvu. Mwanamke ana nguvu. Ndio maana wengine wanafanya kazi ambazo hata wanaume hawawezi kufanya. Lakini Biblia inataka ujue mambo haya matatu. Jambo la kwanza, mwanaume na mwanamke wako tofauti kimaumbile. Lakini jambo la pili, mwanamke ni mtu mwenye thamani. Lakini jambo la tatu, kupendwa ni hitaji la msingi la kila mwanamke. Sasa swali la tatu ambalo tulitazame hapa ni kwamba Biblia inaposema kwamba anaposema kama mrithi pamoja wa neema ya uzima, anamaanisha nini? Petro alipozungumza kuhusiana na mrithi pamoja wa neema ya uzima alikuwa anamaanisha nini? Kitu ambacho alikuwa anamaanisha kwamba mwanaume na mwanamke wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Mwanaume na mwanamke wote kwa pamoja ni viumbe katika mwili wa Kristo. Haya ni mambo ambayo nimependa sana uweze kuyafahamu kuhusiana na ule uvumi ambao tumekuwa tukiusikia katika jamii yetu ambayo tunaishi. Sasa ni kwa nini ufahamu hivi? Ni kwa sababu ukifahamu maneno haya au ukifahamu mambo haya itakusaidia kujua jinsi unavyoweza ukaishi na mke wako vizuri. Lakini pia we mwanamke itakusaidia kujua jinsi gani unaweza ukaishi na mume wako vizuri. Na ninaamini mtakapofanikiwa kuishi vizuri, kila mmoja akimchukulia mwenzake kwa upendo na kwa ukarimu, itawasaidia sana kuweza kuziona baraka za Mungu katika maisha yenu. Ndio maana kwenye Biblia pale Petro alimaliza kusema kwamba ili maombi yenu yasije yakazuiliwa, ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Mpendwa mwanaume, mpende mke wako, mheshimu, mchukulie, ili maombi yako yasije yakazuiliwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana kwa kuangalia kipindi hiki. Nipende kumaliza kwa kukaribisha katika ibada zetu za Sauti ya Matumaini Tanzania. Ninaamini utakapofika Mungu atakuhudumia sana. Tuko pale Mabibo Sokoni katika jengo la Sawe Hotel. Asante sana.